Wakati mwingine, muda mwingine, saa hii mechi ya kwanza tayari imeshakamilika, matokeo yametoka kama yalivyotoka, lakini mechi ya pili hii hapa inaendelea kati ya Pattern FC pamoja na Yosam FC. Ni moto pia na yenyewe. Namuona hapa hii jezi kama ya Yosam sijui.
Bana, hii jezi ya mabingwa
Naona kote zivua.
nimevaa kwa heshima ya Didier Drogba na Solomon Kalou, wachezaji wa kwanza Afrika kutupa kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya Chelsea mwaka 2012 mbele ya timu ngumu ya Bayern Munich ikiwa form sana.
Oh yeah. Ndio.
Wakati huo sisi tuna kocha wa muda Roberto Di Matteo. Wanaume wakaingia kazini wakapambana sana wakatuheshimisha barani Ulaya.
Kabisa.
Arsenal kweli hawajachukua kombe muda mrefu la ubingwa wa England, lakini sehemu pekee tunaowapigia ni Champions League. Yaani wanatuletea mdomo kama sasa hivi wako form sana, lakini wakitujia tunauliza ehem, na Champions League ngapi? Hawaji tena. Kwa heshima ya Didier Drogba na Solomon Kalou, putting on this the Ivorian.
Ndio. Safi, inapendeza. Hapa hii ni eneo lako sana na ni sehemu ambayo unaweza ukajinasibu vizuri sana. Nataka uniambie viwango vya wachezaji kutoka timu mbalimbali ambazo umeziona hapa katika Samia Celebrity and Companies Cup 2026 unavielezea vipi?
Of course, kwanza nafikiri jambo la kushukuru ni kuona kwanza lengo limetimia. Kwanza lengo ambalo lilikuwa limewekwa ni kuwakutanisha watu kwenye mazoezi, kutengeneza mshikamano, na ndio maana mashabiki wa kazi za filamu, muziki na nini wamekutana hapa mpaka wa mpira wa miguu kwa wingi kuja kuona celebrities ambao wanakutana nao kwenye mitandao tu, kama haitoshi pia kushiriki kwenye michezo kwa ujumla. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, ni jambo kubwa. Samia Cup Celebrity kwa mwaka wa pili mfululizo, superb.
Yeah.
Kuhusu viwango, I am very surprised kuona kuna watu wa filamu, watu wa muziki wanajua mpira.
Yeah.
Mwana Pateni anagusa bolu.
Oh yeah.
Nimemwona Amadi Kikala anagusa bolu na alifunga goli nafikiri mechi yake hapa ya mwisho ya Kombolela.
Iliyopita, yeah.
Kuna watu wengi sana wameshangaza. Kwa hiyo ni vizuri kwa kukusanya fan base kwenye pande zote hizo, watu wanakujua kwenye muziki, watakuona na kwenye mpira, utawini pia moyo wa mtu wa mpira wa miguu. Lakini overall vijana wamejitokeza kwa wingi, wamecheza kwa ufanisi, sio burudani tu, wanafanya pia na kazi, kwa sababu you never know. Last time tumefanya mashindano ya Samia Cup hapa, kuna baadhi ya wachezaji hivi tunavyozungumza wanacheza ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza, na wengine walifanyiwa assessment na timu za ligi kuu, wanacheza huko. Wachezaji waliocheza nje wa ligi kuu tunaona wakicheza hapa, ni motisha kwa vijana pia ambao wanapambana. Kwa hiyo it's a very good thing na we are proud of Samia Cup Celebrities.
Hakika we are very proud. Sasa namna ambavyo unauelezea mpira, namna ambavyo unajua mbinu zote, tactics zote unazifahamu, kwa nini timu yako inafanya vibaya? Shida ni nini na timu yako
Hapo unaongelea
Kings? Jamani, kila siku wanabutuliwa.
sisi Kings bwana, tuna timu nzuri, tuna mashabiki wengi ambao wanatuunga mkono.
Sana. Ndio.
Mechi zote tulizopoteza tumepoteza kwa margin ndogo. Mchezo wa kwanza 2-1, wa pili 3-2, wa tatu 2-1. Ni margin ndogo. Tafsiri inayotoka hapa ni kwamba hatujawa tuna bahati, lakini tuna timu nzuri ambazo zina deliver, wachezaji wazuri mmoja mmoja wana deliver na tunacheza. After all mashindano ni ya kwetu, kwa hiyo lazima pia tucheze kwa jitihada, tuonyeshe ili watu wasije wakasema tunapata favor. Watu wajue kwamba haya mashindano yako huru, yana haki. Mashindano ambayo yameandaliwa na Crown FM, Samia Celebrities chini ya Alikiba, yakiwa na Kings na Crown, obvious tunajua kwamba labda tunapendelewa, lakini watu wameshuhudia kwamba tumechezea mechi tatu mfululizo. Hakuna favor yoyote kwetu, hakuna namna yoyote ambayo tunafanyiwa mchakato ili tusogee mbele. Kwa maana yake mashindano yako huru, yana haki na kila mtu ana nafasi ya kuparticipate. Timu bora ishinde. Kwa hiyo inawezekana tuna timu nzuri, lakini pengine timu yetu haijawa bora zaidi kwa msimu huu, na ndio maana tuna struggle. Though timu yetu ni nzuri kimashindano, kwa sababu margin ya magoli ambayo tumepoteza ni kiasi kidogo sana. So bado tuko tutapambana.
Haya, bado watapambana. Nataka uniambie most likely team kuwin tournament mwaka huu hapo ni ipi ambayo unaiona ina nafasi kubwa ya kufanya vizuri na kuondoka na ushindi?
Bana, ni ngumu kutabiri kwa sababu timu ziko nyingi nzuri. Kuna timu ambazo zina hype ya majina na kuna timu ambazo zina uwezo kweli na hazizungumzwi kama ambazo zinazungumzwa hizi zenye majina. So to mimi top competitors, kwanza nimpe pole Abigail Abi Chams.
Pole.
Abi pole mama.
Ah, pole.
Pole mama. No! Mpira mgumu.
Mgumu sana.
Sisi sasa imagine kama mimi nikitoka hapa na mechi mbili, na mechi ya FA kesho na Mbeya Kwanza, afu na mechi ya Dodoma Jiji, afu nacheza mechi na Yanga dabi ya Mzizima. Sio kama unanielewa pressure ikoje.
Nakuelewa.
Kwa hiyo Abi, karibu kwenye mpira wa miguu. Hii ndo starehe na pressure tunazopata huko. Abi Chams, poleni sana. Kwenye overall ni ngumu kubashiri ni timu gani inaenda kuwa bingwa.
Yeah.
Lakini so far niko impressed sana na namna ambavyo wanacheza SAD.
Sana. Sana.
SAD ni miongoni mwa best teams kwa sababu wanacheza kama team.
Oh, yeah.
Kushinda mchezo kwenye mpira wa miguu sio kuhusu mchezaji mmoja mmoja anaweza kufanya nini. Kwa mfano, sisi Azam FC tuna mchezaji mmoja maestro sana. Sisemi kwamba wachezaji wengine ni wabaya, hapana. Lakini tuna mchezaji ambaye anazungumzwa na kikosekana ni gumzo, Fei Toto.
Ndio.
Imagine Fei Toto anaachwa peke yake uwanjani, anaweza kufanya nini? Kwa hiyo uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unamata, lakini mkiwa kama team collectively. So kuwa pamoja kwa team collectively kama SAD FC ni kitu kina impact. Kuwa collectively kwa team kama Straight Up, sidhani kama kuna muunganiko wa timu moja kwa moja, lakini wana spirit, wanapambana sana, unawaona wana push kwa nguvu, tuko chini, twendeni.
Yeah. Yeah.
Ni timu ambayo italeta competition nzuri. Nyambaya Cargo, they are very good. Vunja Bei wanatwanga. Surprise ya tournament ni Kombolela. Very surprised na Kombolela.
Very.
Kombolela, Abduli. Abduli sijui wale vijana anawapa shingapi, anawalea vipi, mishahara itakuwa mikubwa au bonus itakuwa ni bonus, lakini nafikiri kila timu ina maajabu yake, na kadiri ambavyo tunasogea kwenye kila hatua inayofuata kila kitu kinabadilika, so subiri tuone mwisho wa siku utakuwaje, lakini overall timu zote ziko superb.
Sana. Asante sana na enjoy ball.
Asante sana Lesa, na enjoy ball.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.